Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Yesu inanyi popote pale mlipo. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa neema hii ambayo amenipea kuwa mbele zenu siku hii ya leo. Natamani tuweze kuikumbushana maneno ya Mungu haya kwa habari ya hatua za wokovu ama hatua ambazo tumezipiga wengine na maisha ambayo tuliyaishi kabla ya kuokoka, na tunavyoendelea na wengine wanavyoendelea. Ukweli ni kwamba kwa asilimia zote hatujaibuka kama mnavyokuzania. Wengine mkiangalia sura hii kweli kwa asilimia zote mwaweza mkafikiri kwamba huenda hakuna ushuhuda wowote, huenda hakuna ushuhuda wowote, lakini ninaamini kwamba pamoja na kuongea yote haya ambayo nazidi kuyaongea kila siku, najua tu aliye na tafakari za mbali tayari anajua kwamba kuna ushuhuda wowote katika maisha ambayo niko nayo. Mimi nimeishi sana huko nyuma bila Mungu. Niliishi sana bila Mungu huko nyuma, nikafanya maovu mengi sana huko nyuma bila Mungu. Lakini bahati nzuri nikapata neema. Kama kuna kijana kati ya vijana ambao walifanya dhambi za aibu, basi nadhani mimi nipo mmoja wapo. Nadhani mimi niliziangalia sana video chafu za ngono kiasi kwamba mwili huu wangu, huu mwili huu ulianza kunuka, na kuambia ukweli. Mwili huu ulianza kutoa harufu. Sasa ulikuwa wogi, mtu wa Mungu, kwa asilimia zote dhambi ikimtawala mtu hutoa harufu mbaya. Mimi kwa asilimia zote nina ushuhuda ambao ni mpana sana. Ni mpana sana kwa asilimia, niseme ni kubwa mandogo. Lakini naamini sana katika ushuhuda huu kwamba kwa namna moja ama nyingine waweza ukakuokoa mtu wa Mungu ananisikiliza. Mimi nilianza kuangalia video chafu za ngono nikiwa na umri wa miaka ikizidi sana 10. Ikizidi sana 10. Kwa maana hiyo hizo video nilianza kuziangalia nikiwa mtoto mdogo sana toka Afrika. Akili ikaharibika sana hii. Ufahamu ukatoweka. Mawazo mabaya mengi sana yakajaa kwenye akili, mawazo ya zinaa na mengine yote yakajaa sana kwenye akili yangu. Macho akawa anamwangalia mwanamke kwa vingine ambavyo sivyo. Lakini sasa Mungu ni mwema sana. Sipendi kuongea sana kwa habari ya ushuhuda. Nataka nizungumze na mtu wa Mungu. Kitabu cha Luka Mtakatifu 12:5. Nataka mtu wa Mungu uweze kunifuata kwa makini sana. Najua kwa asilimia zote mnawaogopa sana wanadamu kuliko kumwogopa mtu mmoja tu aliye mkuu kuliko wanadamu. Najua wewe mtu wa Mungu una uwezo, hauna uwezo kutokufanya dhambi ukiwa na mtu mwingine, lakini una uwezo wa kufanya dhambi ukiwa peke yako. Yaani ni hivi, una uwezo wa kujizuia kutokufanya dhambi ukiwa na rafiki yako ama mtu mwingine, lakini hauna uwezo wa kujizuia kutenda dhambi ukiwa peke yako. Kwa maana hiyo, kuna viumbe ambavyo Vinawaogopa viumbe wenzao kuliko kumwogopa Mungu aliye hai, ambaye Mungu ndiye mkuu kuliko viumbe. Yaani kuna wanadamu ambao wanawaogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu, lakini Yesu ako wazi, ni afadhali kumwogopa yule ambaye ana uwezo wa kuua mwili na roho. Lakini tunakuwa wa kwanza kuwaogopa wanadamu, lakini si Mungu. Kitabu cha Luka 12:5 pale maandiko yanasema, lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Watu wa Mungu, sikia maandiko haya, lakini nitawaonya mtakaye muogopa, kwamba nitawaambia mtakaye muogopa, si mwanadamu. Maandiko kuwaza, hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya kumwogopa mwanadamu yeyote. Sasa lakini nitawaambia, nitawaonya, nitawaambia mtakaye muogopa. Yaani hawa wanaelekezwa mtu watakaye muogopa, yaani wanaambiwa watakaye muogopa ni fulani. Hawa hawajafundishwa kumwogopa mwanadamu, na ndio maana akina Petro walikuwa ni wajasiri mbele ya kifo, walikuwa ni wajasiri gerezani. Akina Paulo na mitume wengine walikuwa ni wajasiri mbele ya watu. Petro hakuwazi. Je, imetupasa kuwatii wanadamu kuliko Mungu? Kwamba hapana, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Anaongea mbele ya watawala, mbele wakuu, mbele wakuu wa dunia. Alikuwa hana uoga wa mwanadamu yeyote, maana aliambiwa hajafundishwa kumwogopa mwanadamu Petro. Hapana, Petro hajafundishwa kumwogopa mwanadamu yeyote. Mitume akina Paulo hawakufundishwa kumwogopa binadamu kiumbe chochote, na ndio maana leo wametiwa barazani na wazee na wakuu wa wazee na waandishi na wametiwa barazani na wazee kwamba msihubiri kwa jina la Yesu. Kesho mitano nahubiri kwa jina la Yesu. Kwa nini? Hawakufundishwa kuogopa wanadamu. Hako wazi kwamba lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Huyu ni Yesu anaongea kwamba lakini nitawaonya ninyi watu nyie, nitawaambia mtakaye muogopa, muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo, muogopeni huyo, muogopeni huyo huyo. Huyo ni nani sasa huyo ambaye ana uwezo wa kuua mtu na kumtupa jehanamu kama si Mungu huyo? Kwamba muogopeni ambaye ana uwezo akiisha kumuua mtu na kumtupa jehanamu, muogopeni huyo. Mbona sivyo kwamba ni afadhali kumwogopa wezaye kuua roho na mwili pia. Nani huyo? Mungu huyo. Maana binadamu ana uwezo wa kuua mwili lakini si roho, lakini Mungu ana uwezo wa kuua vyote. Kwamba nitawaambia mtakaye kumwogopa, mwogopeni yeye. Akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa jehanamu. Nani huyo? Mungu huyo. Lakini bahati mbaya Wakristo wanadamu tunawaogopa wanadamu wenzetu kuliko kumwogopa Mungu. Yaani hofu zetu tumeziwekeza kwa wanadamu kuliko kuziwekeza kwa Mungu. Hebu mwangalie nani yule Yusufu. Yusufu hajamuogopa kufanya, hajaogopa kufanya tendo la ndoa ama kuzini na mtu wa Potifa kwa sababu ya Potifa, kwa sababu ya Potifa. Hapana. Na ndio maana pale chini anasema kwamba nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Si amkose Potifa, hapana. Si amkosee Potifa, si akose utajiri wa dunia, si akose kingine chochote, amkose Mungu. Bwana asifiwe sana. Yusufu alikuwa na very open opportunity ya kufanya chochote na mke wa Potifa. Alikuwa na uwezo wa kumgusa popote, alikuwa na uwezo wa kufanya naye chochote, alikuwa na uwezo wa kupandiana vyovyote atakavyo, lakini kwa sababu alifundishwa, alijua hakika yuko Mungu ambaye, yuko mtu mmoja ambaye Ukimwogopa huyo anaye uwezo wa kumuua mtu na kumtupa katika ziwa la moto, huyo ni Mungu aliye hai. Unafikiri kwamba yule Yusufu alikuwa na uwezo wa kuvua nguo za mke wa Potifa na kulala naye? Uwezo alikuwa nao, watu wa Mungu. Uwezo alikuwa nao. Sema watu waliokoka, alikuwa ameokoka sana. Alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake, alikuwa na hofu Mungu. Maana nakwambia ukikosa hofu ya Mungu, hautamhofu Mungu hautahofu kutenda dhambi yoyote. Hautahofu kutenda dhambi yoyote, yoyote. Bwana sifiwe sana. Mnakaa mnamwogopa mwanadamu eti? Hapana. Tumefundishwa kwamba kumwogopa Mungu, kumwogopa Mungu na si wanadamu hao. Na si wanadamu hao. Mwogopeni Mungu, mtu wa Mungu. Hakikisha hofu ya Mungu ipo ndani yako. Hakikisha hofu ya Mungu inakaa ndani yako. Hakikisha hofu ya Mungu inakaa ndani yako. Hakikisha hofu ya Mungu ipo ndani yako. Sema nakwambia ukikosa hofu ya Mungu, mtu wa Mungu, hautahofu kumkosa Mungu. Sasa nisome kwenye kitabu cha Kiingereza hapa. Hebu kwanza nijaribu kusoma hii lugha ya Kiingereza. Kitabu cha Luka 12:5. Ni hapa ni nadhani ni tafsiri ya, nimesahau tafsiri. Nimesahau tafsiri kama ni tafsiri gani hapa? Kama si habari njema hii. I will show you what to fear. Fear God. After killing has the authority to throw into hell. Believe me, he is the one you must fear. Sasa kwenye tafsiri ya kawaida haijasema kwamba Mungu, ila huku imesema kwamba fear the Lord, yani fear God, yani muofu Mungu ambaye he has the authority, yani ako na authority ya kumtupa mtu yeyote, yani ana mamlaka ya kumtupa yeyote katika jehanamu. Yani after kill ana uwezo wa kuthrow into hell. Bwana sifiwe sana. Sasa mambo mfano wa hayo. Sasa mtu wa Mungu, wewe usimwogope mwanadamu. Ni afadhali ukamwogope Mungu kuliko mwanadamu. Sipendi kuongea sana, niko nje ya muda. Neema na amani ziwe nawe. Acha dhambi. Acha dhambi, mtu wa Mungu. Dhambi itakuua. Dhambi itakuua, acha dhambi. Mwogope Mungu, acha kumwogopa mwanadamu. Acha dhambi kwa sababu ya kumwogopa Mungu, si kwa sababu Neema na amani ziwe nanyi. Sauti ya mtu aliye na uchungu mwingi sana moyoni anasema, tengenezeni njia zenu, mwogope Mungu na matendo yenu. Hii ndio maana ya neno. Yesu mhukumu wake karibu akuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.